Jina langu ni Salma Mzungu na miongoni mwa habari tulizonazo jioni ya leo ni pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP ameiondoa kesi namba 208 mkwaju 2016 iliyokuwa inamkabili makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na wenzake. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezitaka taasisi za fedha nchini kutoa ushirikiano wa wachimbaji wadogo wa madini. Na jeshi la Sudani linawashikilia maafisa 21 na wanajeshi kadhaa kwa kuhusika na jaribio la mapinduzi. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Mkurugenzi wa mashtaka DPP ameondoa kesi namba 208 mkwaju 2016 iliyokuwa inawakabili makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu na wenzake, wahariri wa gazeti la Mawio akiwemo Jabir Idris na meneja wa kiwanda cha Jamana Ismaili Mobeb kwa kuwa hana nia kuendelea na kesi hiyo. Katika kesi hiyo kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2000. Inadaiwa kuwa kati ya Januari 12 hadi 14 mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabir Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko ya Zanzibar. Geita. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezitaka taasisi za fedha nchini kutoa ushirikiano kwa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu pindi wanapohitaji mikopo kwa ajili ya kujiendeleza ili iwasaidie kuchimba madini hayo kisayansi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo mkoani Geita wakati akifungua maonyesho ya taifa ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini mara baada ya kusikia kilio hicho kwa wachimbaji wadogo mkoani humo.
Bado uchimbaji wenyewe ni mgumu, lakini kiwango cha madini yanayopatikana ni kidogo mno ukilinganisha na mahitaji na uwepo wa dhahabu yenyewe hapa Geita. Serikali katika hili tumejipanga vizuri kuwawezesha wachimbaji wadogo ili muweze kuchimba vizuri kwa urahisi na kwa mafanikio na mpate pia dhahabu ya kutosha na ikiwezekana zaidi ya 90% kama ambavyo sasa tunaelekea.
Awali akitoa ombi hilo mbele ya Waziri Mkuu, Rais wa wachimbaji wadogo Tanzania Femata John amesema kuwa kilio hicho kimekuwa ni cha muda mrefu na hivyo wameamua kumwomba Waziri Mkuu awasaidie kukimaliza. Kwa upande wa taasisi za fedha zimeeleza namna zilivyopokea maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kuahidi kushughulikia suala hilo kikamilifu kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa biashara wa benki ya NBC Tanzania Elvis Ndunguru pamoja na meneja wa benki ya Azania Roda James Ems. Morogoro. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameendelea na ziara yake ya siku mbili mkoani Morogoro ambapo amefika katika kijiji cha Matombo kilichopo wilaya ya Morogoro. Akiwa katika wilaya hiyo ametembelea na kukagua ukarabati wa ujenzi wa maabara ya shule ya sekondari ya Matombo na kuridhishwa na ukarabati huo. Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale amemwomba Waziri Ummy kubadilisha jina la jimbo hilo kwa kuwa limekuwa likileta mkanganyiko na jimbo jirani la Morogoro Kusini ambalo mbunge wake ni Innocent Kalogezi. Mwanza. Imeelezwa kuwa zaidi ya watoto 9,000 nchini wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia katika kipindi cha mwaka. Kati ya watoto 3,500 wamepewa ujauzito katika kipindi hicho. Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya mtoto katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Sebastian Kitiku alibainisha hayo wakati wa mkutano wa kutathmini malezi chanya ya familia katika kudhibiti ukatili dhidi ya watoto jijini Mwanza. Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na kutoa huduma ya mtoto nchini Kudel Sokoine amesema mkutano huo utaweka mikakati ya kukabiliana na ongezeko la vitendo vya ukatili kwa watoto. Mkutano huo umewashirikisha wadau wa kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kutoka nchini Tanzania, Kenya na Uganda. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameelekeza jeshi la polisi kufanya msako na kuwakamata vibaka wanaofanya vitendo vya kihalifu ikiwemo kuiba na kupora mali za wananchi. Rasi Makalla ametoa maelekezo hayo wakati wa hitimisho la ziara yake ya kusikiliza na kutatua migogoro ya wananchi jimbo kwa jimbo baada ya kupokea malalamiko juu ya uwepo wa vijana wanaopora mali za wananchi na kuhatarisha usalama.
Naomba tushirikiane, waulizeni mara mbili vijana wenu. Mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kukubali uhalifu ukaanza kurudi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunapambana na majambazi, wahalifu wakubwa, alafu turudi tena kwenye hawa vijana wana bisibisi, wana visu, sijui nini. Sasa niwaombe sana tushirikiane, tuwaulize watoto wetu muda wanaotoka na muda wanaorudi na shughuli wanazofanya. Operation itakayokuja haitoacha hawa watoto salama.
Kutokana na hilo, RC Makalla ameelekeza kuanza kwa operesheni ya kukamata vibaka na wahalifu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo, huku pia akiwataka wazazi kuchunguza mienendo ya vijana wao na kuwakanya mara moja ili wasiingie katika mikono ya sheria. Dar es Salaam. Shughuli za Royal Tour zilizokuwa zikifanywa kwa mara ya kwanza nchini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kutangaza vivutio vya utalii, biashara na uwekezaji nchini zimeanza kuzaa matunda kwa wawekezaji kuanza kujitokeza kuweza kuwekeza hoteli za kisasa ndani ya hifadhi ya taifa. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema mara baada ya mkutano wake maalum na wawekezaji uliofanyika jijini Dar es Salaam na kwamba wawekezaji hao wanatoka bara la Ulaya katika nchi ya Bulgaria na wanajenga hoteli za nyota 5 kwenye hifadhi 4 za taifa nchini. Waziri Damas Ndumbaro amesema mpango mkakati wa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kuandaa kipindi cha Royal Tour umeweza kuzaa matunda hayo na wao kama wizara wamepokea na sasa ni utekelezaji. Geita. Takribani kilo 10,778 za madini ya dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 1.1 zimeuzwa katika soko kuu la dhahabu mjini Geita toka kuanzishwa kwa soko hilo mwaka 2018 hadi Julai mwaka 2021. Mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amesema haya wakati wa hafla ya ufunguzi wa maonyesho ya 4 ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini inayoendelea mkoani Geita. Amebainisha kuwa pamoja na kilo hizo, kilo 3246 zimeuzwa kwenye masoko madogo ya dhahabu yaliyopo kwenye halmashauri 5 zilizopo mkoani humo. Senyamule amesema mbali na uzalishaji huo, pia mabadiliko ya sheria ya madini na ya mwaka 2017 yamewezesha kupatikana kwa zaidi ya shilingi bilioni 28.2 kutoka mgodi wa dhahabu wa Geita GGM katika fedha zinazotokana na uwajibikaji wa makampuni kwa ajili ya kwa jamii ambazo zimewezesha mabadiliko makubwa katika miundombinu ya afya na elimu. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Kabul. Wapiganaji wawili wa Taliban na raia mmoja wameuawa na watu wenye silaha walioshambulia kituo cha ukaguzi mashariki mwa Afghanistan. Duru za kiusalama zimeeleza kuwa shambulizi hilo kwenye mji wa Jalalabad limewalenga Taliban kwenye jimbo la Nangarhar. Duru hizo zimeeleza kuwa watu wenye wasiojulikana wakiwa kwenye bajaji walishambulia kituo hicho kwenye wilaya ya Agauk na kuwaua walinzi wawili na raia mmoja aliyekuwa amesimama. Kundi la wanamgambo linalofungamana linalojiita Dola ya Kiislamu IS kwenye jimbo la Nangarhar limekiri kuhusika na mashambulizi hayo. Khartoum. Jeshi la Sudani linawashikilia maafisa 21 na wanajeshi kadhaa kwa kuhusika na jaribio la mapinduzi lililotokea nchini humo, huku msako ukiendelea kuwakamata wengine waliobakia kuhusika na tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi Brigedia Jenerali Alhir Abu Haja, imeeleza jeshi limedhibiti tena maeneo yote yaliyokuwa yamekamatwa wakati wa jaribio hilo. Aidha, serikali dhaifu ya mpito ya nchi hiyo imesema wanajeshi na raia waliohusishwa na jaribio hilo wanafungamanishwa na utawala ulioondolewa na kiongozi wa muda mrefu aliyeongozwa kwa mkono wa chuma Omar al-Bashir. Waziri Mkuu Abdallah Hamdok amesema jaribio hilo ni njama za hivi karibuni za kuchochea mgogoro wa kitaifa, ikigusia mgawanyiko mkubwa uliopo Sudan wakati ikielekea kwenye demokrasia. Tripoli. Bunge la Mashariki nchini Libya limepitisha kura ya kutokuwa na imani na serikali ya umoja wa kitaifa katika kile kinachoonekana kuwa pigo kubwa kwa juhudi za kuleta amani nchini humo zinazoongozwa na Umoja wa Mataifa. Wabunge 89 kati ya 113 wa bunge hilo lililoko mjini Tobruk mashariki mwa Libya wamepitisha uamuzi wa kutokuwa na imani na serikali mjini Tripoli inayoongozwa na Waziri Mkuu wa mpito Abdul Hamid Dbeibah. Hatua hiyo imetokea wakati kumekuweko na hali ya kuongezeka mivutano kati ya serikali ya Tripoli na bunge la Mashariki, ikiwa ni miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa kitaifa Uliopangwa kufanyika Libya. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia jioni njema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mgahawa.